Kama ambavyo tumejifunza katika miongoni mwa tabia njema, tabia mojawapo ni kwamba kuto kuchukua kitu bila ruhusa ya nani? Ya mtu. Wewe kama mtoto usichukue kitu bila kufanyaje? Bila kuruhusiwa. Kama tunavyoendelea katika kisa chetu, sawa? Tumefikia wapi pale? Nani anaweza kumbuka? Ndio. Sasa wakati huyu baba, huyu kijana ameweza kula lile nusu, akafika pale kwa nani? Kwa yule mzee. Kafika na lile chungwa lake, lilikuwa tunda nusu, sawa? Amefika nalo pale akasemaje? Akawa anasema mimi nimekula, nitaenda kumwombaje huyu mzee msamaha? Akafika. Alipokuwa amefika pale, tukaona kwamba amemuomba msamaha yule mzee. Mzee akamjibu nini? Mzee akamjibu, mimi siwezi kukusamehe. Yule kijana akaumia sana. Kumbukeni huyu kijana alikuwa anakumbuka kwamba ni adhabu gani ya kula kitu bila kuomba ruhusa ya nani? Ya mtu. Akasema kwamba nimeangamia, unashindwa kunisamehe mimi kwa hili kosa, eh? Naomba unisamehe mzee wangu, nifanye vipi ili unisamehe? Mzee akamwambia naam, unataka nikusamehe? Mnajua alimwambia nini? Umeona? Mnajua alichomwambia? Akamwambia kwamba mimi kama unataka msamaha wangu, mimi nina sharti. Sawa, ninalo sharti langu moja. Akasema mimi niko radhi, hali ya kuwa tu utanisamehe niweze kupata msamaha mimi kwa Mola wangu, basi mimi niko radhi niweze kufanyaje kupata huo msamaha. Akamwambia basi mimi kwa hili kosa ninakupa adhabu. Adhabu mimi nitakuozesha binti yangu. Sasa yule kijana akashangaa, nimefanya kosa alafu tena ninaozeshwa. Hebu imagine hapo, Mwenyezi Mungu anampeleka sehemu ambayo anatakiwa kwenda huyu kijana kwa ule uchamungu aliokuwa nao. Amefika pale akamwambia, yule mzee akamwambia, ila huyo msichana wangu hajawahi, yani ni kipofu, haoni, hasikii, hatembei wala haongei. Kijana yule akafikiria akasema, mimi niko radhi ikiwa tu utaweza kunisamehe. Akaambia uko radhi? Basi kama uko radhi, ukimuoa huyo msichana wangu mimi nitaweza kukusamehe hii nini? Hii dhambi. Kumbukeni kosa ambalo alikuwa amelifanya ni kosa la kuweza kula kitu ambacho sio chake bila ruhusa, ambao sisi watoto jamani mara nyingi tunafanya. Unakuta kitu cha mtu, mtu kabakiza kijuisi chake, hujui anaumwa anafanyaje, unachukua bila hata nini, bila hata ruhusa. Lakini huyo alihofia. Basi ikafika ikafanyikwa sherehe pale. Ni yule mzee alikuwa ni maarufu na pia alikuwa ni mzee anayejiweza, si ndio? Kufika pale akaambiwa, ndoa ikafungwa na kila kitu kama unavyojua, nadhani mnahudhuria sherehe za madada zenu nini, si ndio? Amefika pale akamwambia baada ya kufunga ndoa sasa unaenda kumuona bibi harusi, si ndio? Kufika pale kumuona bibi harusi kwenye chumba cha bibi harusi, akasema naingia kwa bibi harusi, nimeambiwa haoni wala hasikii, sina haja. Jana kama mnakumbuka, katika tabia tulizojifunza za Uislamu, mojawapo ni kubisha hodi, kupiga hodi na kutoa salamu wakati unaingia ndani ya nyumba. Sasa wakati anaingia kwenye chumba cha yule msichana, yeye akafanyaje? Akatoa nini? Akasema hii ni tabia, kama yeye hatoitikia hasikii, basi mimi acha zile taratibu tamaduni zetu nizifanye. Wakati anaingia akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akashangaa sauti inatoka ndani. Kumbuka sauti kule ndani yuko binti peke yake na ameambiwa haongei. Akashtuka, akasikia yule binti anaitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanallah. Kijana akashangaa, ina maana yule mzee ni muongo, amenidanganya, ameniambia kwamba mimi nini, huyu msichana alikuwa hafanyaje, haongei. Mbona nimemkuta hali ya kuwa anaongea? Akaingia. Kuingia ndani akashangaa, huyu ina maana kati ameitikia ile salamu, ina maana anafanyaje, anasikia. Lakini mimi niliambiwa nini? Niliambiwa kiziwi. Umeona? Akaendelea, akamkuta msichana anamwangalia, akashangaa, unaniona? Subhanallah. Akamwambia sio nakuona tu. Na msichana akasimama, pia nafanya nini? Natembea. Subhanallah. Kumbe msichana anatembea, anaona, anafanyaje? Anasikia, na pia anafanyaje? Anaongea. Na kizuri zaidi msichana ni mzuri, mashallah. Sawa Mzuri. Sasa anashangaa, yani mimi kosa nimefanya, tena baada ya kupewa adhabu naenda kupata Kumbe amesahau, kumbe kwamba ile tendo lake yeye lile la uaminifu, lile la kujutia kwamba mimi nilichokifanya hichi hakimpendezi Mwenyezi Mungu, akaamua kumtafuta mwenye mali na ile kitu alichomkosea. Sawa eh? Basi akafurahi, yani akafurahi ndani, akarudi yule mzee akamwambia, mzee akawa anacheka sasa. Akamwambiaje? Akamwambia mzee, mbona umeniambia hivi? Akasema, wallahi nilipokuambia msichana wangu ni kiziwi, nilikuwa namaanisha huyu msichana kuanzia nimemlea hajawahi kusikia maneno mabaya, maneno ya nchi. Sasa hivi subhanallah, kwenye maisha yetu haya watoto mnasikia maneno mangapi mabaya kila siku? Si kwenye ma TV humo uongo, si kwenye mashule, kwenye nini, mpaka mna develop aina za tabia ambazo yani maneno mnaongea mpaka sisi watu wazima saa nyingine unafanya kujifikiria huyu mtoto ile neno kalitoa wapi. Lakini yule msichana hakuwa mwenye kufanyaje, mwenye kusikia kwenye maisha yake. Hakuwahi kutoka kutembea zaidi ya kuzunguka mle ndani. Akaambia ndo maana kwamba mama ya baba yangu mimi aliniambia mimi ni nini? Binti huyo, mimi ni nini? Anampa sasa mfano kwamba mimi ni kiwete kwa sababu sijawahi kutembea. Kuongea sijawahi kuongea ujinga. Kuona sijawahi kuangalia haramu. Sisi leo tunaangalia haramu, subhanallah, kama vile nilivyowaambia Nikamwambia hapa kuna maswali nimeuliza hapa, majibu yenu wenyewe mmeona Tamthilia zinazoendelea. Kuna tamthilia zinaendelea, kuna mamuvi, kuna manini, mnajua, mnaangalia, lakini anakuambia mimi sijawahi kuangalia uovu wa aina yoyote. Umeona? Akasema lakini pia akaniambia husikii, lakini nimetoa salamu umesikia na unaongea. Akasema ninasikia, ninaongea, lakini mimi sijawahi kuongea ujinga, sijawahi kusikia ujinga, sijaenda kutembea kwenye ujinga, ndio maana baba yangu akakwambia hivyo. Subhanallah. Umeona malipo gani makubwa huyu kijana ameyapata? Mnaweza kuniambia kwa sababu gani? Kwa sababu gani kijana alipata hii bahati? Kapata msichana mzuri, msichana mcha Mungu. Kwa sababu gani? Ndio. Kwa sababu gani binti yangu sauti? Kwa sababu alikuwa yani ana ucha Mungu, aliogopa. Aliogopa kwa kosa gani ambalo lilifanya? Alichukua kitu cha mtu bila ruhusa. Jamani, tusifanye hivyo. Msichukue. Mmeona hii faida? Na sio hapo, yule kijana maisha yake kama tulivyosema alikuwa ni fukara, lakini maisha yake yakabadilika kutokea hapo. Kwa sababu gani? Yule baba aliona kwenye maisha haya sasa hivi kumpata kijana wa aina hiyo ni ngumu. Kwa hiyo akaona huyu kijana basi ni kijana katika vijana wa nini? Wacha Mungu, akaweza kumpa binti yake ambaye binti yake ni nini? Ni mcha Mungu. Kwa hiyo watoto wangu ninawaomba hizi tunawafundisha, sio tunawafundisha mkaacha hapo. Pale tunapokuambia tabia njema ni zipi, wewe mtoto unatakiwa uende ukajivike nazo. Kajivikeni na hizi tabia, sawa? Tunasikilizana kule nyuma eh? Nimewatajia hizo tabia eh? Naomba mwende mkafanyaje? Jivike navyo. Na nyie mtoke hapa mkawe bendera, mpeperushe huko mitaani hizi tabia. Kwa kuwa nimesema, nani anakumbuka kwamba Muislamu usitambulike kwa jina tu? Kama msichana wangu hapo, unaitwa nani? Munira. Mtu asiseme eti huyu Munira, Munira ni Muislamu kwa sababu anaitwa Munira. Akutambue wewe kutokana na tabia zako, ile akhlaq ambayo umefanyaje, umejificha nayo, umejivika nayo. Mtu aweze kutambua kwamba wewe una nini, wewe ni mtoto wa Islamu. Sawa eh? Tumekubaliana eh? Ni nani anaahidi? Nani anaahidi akitoka hapa anaenda kuzifanyia kazi hivi vitu vyote ambavyo tumewafundisha hapa? Ni nani?